Hela kwa Chege afu yeye kala hajaifikisha huku. Kwa hiyo inabidi aulizwe, bwana MWIJAKU, milioni 25 uliopewa iko wapi? Alafu hiyo milioni 25 kwa nini milioni 25? Hiyo ni sawa sawa na leo mtoke wote mwende nyumbani kwangu kule Tabata mkamshawishi Jada we ndugu yenu.
Yaani huyu ni anko wangu, sio kama amenikuta sehemu tu, ni anko wangu. Umeona? Kwa hiyo ni family business.
Karibuni sana na tumefurahi kuona uwepo wenu. Leo ni siku njema kwa sababu tumekutanisha two investors ambao wameamua kumtoa msanii wao wa kwanza Kiafrika na Kitanzania at the same time. Investor yetu anaitwa Mtiziman Investment ambaye anaenda kwa jina la Ricky, ambaye yeye makazi yake ni South Africa na hapa. Na obviously yeye Mtiziman ni mtu ambaye anafuatilia sana mziki wa Bongo Flava, sana sana mziki in general, na alikuwa na uchu na hamu sana ya kuinvest kwa wasanii wa hapa Tanzania. Kwa hiyo urafiki wake yeye na Chege ukawaleta pamoja kuzungumzia ili swala la kutafuta jinsi gani wanaweza kuinvest, na wakamtambua msanii mmoja wa kwanza ambao katika investment yao ya Unique Voice Music, UVM ni Unique Voice Music na Mtiziman Investment, kuja pamoja na kuwekeza nguvu zao, nguvu kazi pamoja na investments za kifinance pia za kumtoa msanii wa kwanza kwenye tuseme lebo ambayo iko kwenye collaboration pamoja. Na kusema kweli, kwa miaka mingi kuwa international manager Chege alikuwa hana hiyo moto wa kujaribu kumanage msanii. Alikuwa ametokwa na huo moto wa kujaribu kumanage msanii, na baada ya mazungumzo sana na CEO wa Mtiziman Investment, wakaona bana, to give another try, tufanye tena, tujaribu kufanya tena ili tuone tunaweza kufanya kwa ukubwa gani. Mtiziman Investment yuko tayari kuinvest kwa msanii kiafrika kabisa, meaning kwamba atainvest kwenye nyimbo, production kubwa, atatoka pale atapeleka na kuhakikisha kwamba yule artist atafanya video kubwa sana ya investment kubwa, na yuko tayari kuhakikisha kwamba msanii wake yeyote ambaye atakuwa kwenye hiyo lebo atafanya na artist yeyote Afrika kwa malipo yoyote. Meaning kwamba mkimwona artist ambaye ametoka Mtiziman Investment akishirikiana na UVM, ni artist ambaye ana uwezo wa kufanya kazi na artist yeyote Afrika kwa makubaliano ya kimanagement. Kwa hiyo amejitoa na yuko tayari kufanya kazi na kuwainua wasanii wa Tanzania, Bongo in general. Na tunavyoelekea hivi, leo ni siku nzuri ambayo tunamtambulisha artist wa kwanza wa UVM na Mtiziman Investment in collaboration. Na huyu artist kusema kweli, ni artist ambaye mpaka yeye kuteuliwa kuirepresent brand hii ambayo ya Mtiziman Investment in collaboration na UVM, ni artist ambaye ameonekana na vigezo vyote kwamba anajua kupangilia na kuimba nyimbo nzuri, ana muonekano wa kiinternational, ni mtu ambaye anavyopewa hii nafasi anaenda kuitumia kwa vikubwa. Na hii isiishie hapa, ni kwamba hii kampuni ambayo tumewakaribisha wote mje, ni kwamba itaendelea kuinvest kwa artists wengi, na akili yao yote ni kuinvest kwa artists ambao wana age chini ya kuanzia miaka 18 mpaka 22, 23. Why? Ukisha invest kwa artist kama huyo, baada ya miaka 5 anakuwa artist mkubwa sana, kama kweli kapata ile minyooko ambayo inatakiwa ifanyike. Umeona? Kwa hiyo bila kupoteza muda, kwa mara ya kwanza kwa Watanzania wote, leo namtambulisha Teen Star Kid, artist wa kwanza wa Mtiziman Investment na UVM Unique Voice Music. Karibu sana.
Asante sana. Habari zenu?
Njoo, pita hapo. Nashukuru tu.
Habari zenu wa Tanzania. Naitwa Teen Star Kid, nawashukuru kwa kunipokea. Sauti. Habari zenu wa Tanzania. Naitwa Teen Star Kid. Asanteni kwa kunipokea vizuri, naomba support yenu ndio kinachohitajika.
Sitoangusha. Asante.
Tuelezee kidogo kuhusu wewe ili na waandishi wa habari na wananchi wote wakusikie.
Mimi ndo kama mlivyomsikia hapa, mimi ndo mwimba muziki wa kwanza kwenye hii lebo, nimesainiwa mimi na vigezo vyote. So mimi ndo mwimba muziki wa kwanza nimesainiwa kwenye hii lebo na vigezo vyote, wameniona na pia sio kama wameniokota mtaani. Mimi wamenitoa nikiwa na mambo yangu pia, niko mwenyewe nafanya biashara zangu, nasoma na pia naweza muziki. Kwa hiyo nikaamua kujitolea, nikakubali, nikaja kwa anko wangu, ni anko wangu, Anko Chege. Nikaongea naye, wakanielezea jinsi hii lebo itavyokuwa, akanipa mipango yote, nikakubaliana nao, nikafanya nyimbo, nikawa signed.
Kaenda kushort.
Tukaenda kushoot, ndio tukashoot kwa Justin Campus. Na leo pia naachia nyimbo. Ningependa kupata support yenu wote, sitoangusha.
Yes.
Asanteni sana, sina mengi ya kuongea.
Sawa sawa.
Kwa machache nitaka kidogo nizungumzie Mtiziman Investment. Mtiziman Investment inafanya biashara ya kuuza apartments, nyumba South Africa pamoja na magari ya kifahari. Kwa hiyo wao within miezi miwili mitatu watafungua kampuni hapa Tanzania na itakuwepo hapa ofisi kabisa na itaendeleza ile biashara yao ya kuwa na apartments na manyumba na kuuza magari ya kifahari, na watakuwa wanayaleta hapa Tanzania. Kwa hiyo tutakuwa tunaona mengi kupitia Mtiziman Investment, na hapo hapo ndio tutaendeleza ili na sakata la kutafuta artists kinda ambao wanajua wenye talent kubwa na kuwasupport kupitia UVM na Mtiziman Investment. Bila kupoteza wakati, mimi ningependa kumkaribisha CEO wa UVM, Unique Voice Music, Chege Chigunda, alafu aongee na nyinyi kidogo, aambie kwa nini yeye yupo hapa leo na uwepo wake unapelekea kufanya vitu vingi vingapi huko mbeleni. Karibu Bwana Chege.
Mambo vipi wazee? Yeah. Mimi naitwa Chege Chigunda kama ninavyofahamika kutoka Unique Voice Music and Mtiziman Investment. Mtiziman nafikiri ni jina ambalo mmekuwa mkilisikia sana nikilitaja kwenye ngoma zangu. Mara nyingi katika intro za ngoma zangu huwa naanza na Mtiziman kama ilivyokuwa kawaida ninavyomtaja Said Fella. Fella ni meneja yangu since day one. Mtiziman ni my brother ambaye tumefanya vitu vingi, tumeconnect for a long time. Sasa kuwa karibu na mtu sometimes inabidi uwe karibu na mtu kutokana na faida. Yeye apate faida ya kuwa na mimi karibu na mimi nipate faida ya mimi kuwa karibu na yeye. Sasa tumeongea mambo mengi sana. Tumeongea mambo mengi. Mtiziman anapenda mziki sana, lakini hakuwahi kujihusisha na masuala ya mziki. Lakini alikuwa anasikia malalamiko yangu kwamba watu wanataka nitoe support kwenye mziki, lakini mimi sikuwa nataka kufanya hivyo vitu kutokana na sababu mbili tatu ambazo kuna baadhi ya watu nafikiri wanazijua, zilinikatisha tamaa ya kufanya mambo kama haya ninayofanya leo. Lakini baada ya kukutana na Mtiziman na kuongelea hivi vitu kwa muda mrefu, Mtiziman ananiambia why not, why not, why not, why not, labda tubadilishe mfumo wa sasa wa kusupport na tubadilishe katika mtazamo mwingine. Kama mmemsikia Tin Star Kid amesema huyu ni anko wangu. Yani nafikiri imekuwa rahisi kwa sababu sasa inabidi nikiona kuna mtoto wa Warioba na kipaji naweza nikasupport kupitia Chege na Mtiziman Investment. Nikiona kuna anko wake Ibtiano ana kipaji nitafanya kwa sababu ni anko wake Ibtiano. Nikiona Julio na mtoto wa dada yake nitafanya hivyo. Kwa hiyo nipo na Tin Star Kid kwa sababu mimi ni anko wake. Yupo kwenye mikono salama, hana chochoro yoyote ya kufanya chochote. That's why nina uhakika na ninachokifanya na kweli yupo katika mikono salama. Tumeamua kufanya kwa Tin Star Kid kiuhakika 100% na Tumefanya video kubwa, tumefanya mziki mzuri, tumefanya collaboration ambayo nafikiri ni ipo kwenye generation ya sasa hivi. Tin Star Kid amefanya ngoma na Mabantu, ngoma inaitwa My Lover. Producer anaitwa J Stereo, director aliyoshoot video anaitwa Justin Compass South Africa. Kwa hiyo leo tutatambulisha wimbo wa kwanza wa Tin Star Kid kutoka katika lebo iliyotajwa hapa. Tunachoomba kwenu sana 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 ni support. Tunaomba support kwa kijana wetu ambaye tunaamini anaenda kufanya vizuri na kuinspire vijana wenzie. Kuanzia leo tarehe 23, Tin Star Kid tunamfungua kutoka kwenye box na ninakuamini sana. Yeah. Nafikiri sitakuwa na mengi ya kuongea zaidi ya kusikia nini nitaulizwa. Maana najua kuna watu mmejiandaa hapa, kuna watu wana maswali mengi sana, maswali magumu, rahisi, lakini hakuna swali lisilojibika. Karibuni sana.
So waandishi tupokee maswali, tunaweza kutumia mic ili sauti isikike vizuri.
Mimi ningependa nimuulize msanii leo ndo ametambulishwa kwa mara ya kwanza, lakini tunaona wasanii wengi wanapotambulisha kwenye labels, baada ya muda ambao washapata jina kubwa, kuna kuja kutokea mkanganyiko kwamba labels zinatubana, kuna mikataba labda sometimes imekaa sio sawa na vile ambavyo tumeanza mwanzo. Tunakuja upande wako,
Samahani, naomba urudie tena.
mikataba tayari umesoma vizuri na ukagundua mkataba wapi utakuwa sawa na wewe, wapi unakunyonya, wapi pako sawa, ili tusije tukasikia maneno siku za mbele kwamba kumbe Mtizman walinibana, sasa hivi nataka nifanye kazi mimi mwenyewe.
Sidhani kwa sababu mpaka imesaini mkataba, nimeuona, nimeelewa anachotaka, mimi nimekubaliana nao mkataba. Kwa sidhani kama, na pia ukiangalia mimi siwezi kusema nitakuja kuwazingua kwa sababu sisi ni familia. Yaani huyu ni anko wangu, sio kama amenikuta sehemu tu, ni anko wangu. Umeona? Kwa hiyo ni family business.
Yeah.
So siwezi kuja kufanya, sijui, lakini siwezi kabisa yani, kwa sababu familia ni familia na ni damu. Wanaofanya hivyo wao sio damu. Kwa hiyo mimi mpaka nimeusaini mkataba, nimeuona ya maisha nimekubaliana nayo na nataka kabisa kuwa kwenye huo mkataba na kwenye hii lebo. Kwa hiyo sidhani kama utaona hicho kitu. Mtegemee mambo makubwa sana.
Sawa, lakini pia mziki wa Bongo Flava sasa hivi umebadilika sana, ukizingatia young generation ambao wamekuwa sasa wana tone tofauti na wasanii wa zamani ambao walikuwa wakiimba ile Bongo Flava yao. Wewe unakuja leo unatambulisho rasmi, flavor ipi ambayo utakuja nao tofauti na wasanii wengine wa Bongo Flava ambao wapo sasa na wale ambao wanakuja?
This is new school generation. Tuna vitu vipya na mtakutana na mambo mengi tofauti, flavor nyingi sana. Na flavor za kisasa, international, tupo kote kaka, swazi.
Safi.
Ya malizia la mwisho kwenye masuala ya team sasa hivi labels nyingi zimekuwa kufanya kazi pamoja kidogo kipengele, na hii inafika hatua mpaka wasanii wengine wanazungumza kwamba inasababisha kuto kupata kile ambacho wanakipata wasanii wa Nigeria kufanya ngoma na wasanii wa nje. Umeona hata combinations za kwenye show tu, kwa sababu Tizman kesho na kesho kutwa nafikiri katika label nyingine wanafanya show kupandishwa inakuwa kipengele kwa sababu masuala ya labels, umeona. Hapo wakiona ndo kwanza unakuja kidogo inakuwa pia kipengele kutoka kwa wasanii wakubwa hata kina Chege hapo. Tuje kutegemea kwenye shout ambazo wanapewa katika stage. Sasa wewe label tayari tayari leo imekutangaza. Kitu gani ambacho tayari msheka combination kwamba tunakwenda kutengeneza collabs ambazo zitakuwa zina push mziki wa Tanzania kutoka collab ambazo tunabaniana wasanii wenyewe hapa Tanzania kuja kufanya collab na wasanii wa nje wa Tanzania?
No, naomba nimjibie hilo. Maana naona namuuliza swali zito sana. Huyu kafunguliwa leo kwenye makaratasi. Sasa masuala ya utimu nafikiri hana timu zitamfuata yeye kwa sababu ya talent yake, kile atachokileta kwenu, kile atachokipeleka kwa mashabiki.
Ndio kitasababisha, na sio utimu. Mimi sifikiri kwamba anatakiwa atengenezwe katika mazingira ya utimu. Yaani yeye atafanya kitu ambacho kitavuta watu kuja kwake. Mziki wake ndio utaleta watu na sio timu kwamba inakuja timu ya kumchukia mtu mwingine, never. Huyu yupo kwa ajili ya Watanzania wote na watu wote wa Afrika. Kwa hiyo sidhani kama utimu huo utamsaidia sana.
Hamna utimu kaka.
Kwanza hongera sana, safari mpya ya msanii mpya. Umekuwa na rekodi nzuri sana kwa wasanii. Kila msanii ambaye unamgusa nyota yake imekuwa ikienda mbali zaidi na wengi wamekuwa wakimtamani.
Thank you so much.
Tukianza kuanzia Take Away kule kuna Winnie Voice, wasanii wengi sana wamekuwa wakipita kwako unaacha alama kwao, lakini wamekuwa hawakai. Najua labda kunakuwa kuna watu wanawatamani zaidi kutokana na selection yako. Swali langu lipo, hivi karibuni tulimsikia MWIJAKU akizungumzia kwamba tayari ulishalipa.
Sorry, nimelipwa milioni 25 kwa sababu ya nini?
MWIJAKU jamani, si mlimsikia au mlimsikia? MWIJAKU alisema kwamba umelipa milioni 25 tayari kutokana na msanii sijui kitakuwa si nani.
Sasa yule atakuwa yupo karibu nao wale, eh? Sasa inawezekana walimtuma wakampa milioni 25 afu hajaifikisha huko. Kwa sababu sasa kama amesema nimepewa hela, yeye ana uhakika na mimi nimelipwa hela na mimi sijawahi kulipwa hela na mtu, ina maana kwamba atakuwa ametumwa bana, peleka hii hela kwa CHEGE afu yeye kala hajaifikisha huko. Kwa hiyo inabidi aulizwe, bana MWIJAKU, milioni 25 uliopewa iko wapi? Alafu hiyo milioni 25 kwa nini milioni 25? Tulikubaliana lini kwamba tunatakiwa kulipana milioni 25? Alafu akatumwa bwana MWIJAKU aniletee milioni 25 ambayo haijafika. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasubiri milioni 25. Sio kweli, ni swala la uongo. Sijawahi kulipwa na mtu, sijawahi kuonana na mtu uliyemtaja for a long time. Na mambo hayo ya msanii kutoka huku kupelekwa kule, mimi nafikiri nilimwachia Mungu tu. Wao wataendelea kupambana na maisha yao ya mziki, na niliwapa kila laheri waendelee na mziki wao. Kama kuna malipo yoyote nafikiri atanilipa Mwenyezi Mungu.
So uhitaji hela ama
Sijasema sihitaji hela wala nahitaji hela, nimemwachia Mwenyezi Mungu.
so, lakini kulikuwa na mazungumzo ya malipo yoyote, tunajiuliza kwa nini MWIJAKU ameyazungumza haya.
Nafikiri mimi mwenyewe nimeshangaa kusikia kwamba MWIJAKU aliongea. Mimi nilipewa hiyo story, niliona kwenye, ilikuwa ni YouTube, I don't remember. Wakati niko South Africa. Nimekuta iko mwishoni, nikawa najiuliza hii story imetoka wapi ya kulipana tena hela, nimelipwa hela, nimemaliza utata, sijui watu wako clean, clean ya nini? Sijawahi kulipana na mtu hela, sijawahi kulipwa na mtu hela, sijawahi kuonana na mtu yoyote kati ya hao watu ambao umewataja. Sio, sina, yani nipo mbali na kuonana nao. Hatujaonana. Kwa hiyo sidhani kama kuna mazungumzo aina yote ya kulipana hela. Na kuna kitu kingine nafikiri umeongea kwamba wasanii tukiwa support baadaye wanakuwa wanaondoka. Unajua siku zote Mwenyezi Mungu anampangia mtu riziki yake kwa muda wake na time yake.
Exactly.
Inawezekana collaboration ya Unique Voice Music na Mtiziman Investment, angetokea artist ambaye ana moyo wa kuwa mvumilivu na kusubiri ambacho tunakianza leo, ndo angejua kwa nini tulikuwa tuna support artist, kwa sababu tunaenda kwenye level ambayo tunaitaka sasa. Tupo kwenye level ile ambayo tunataka. Huyu atakuwa kwenye ile level ambayo artist anatakiwa kuwa. Yeah.
Kwa wakamshawishi kama
Huyu kumshawishi kufanyaje yani?
Tony, watu wakamjaza hela.
Hiyo ni sawa sawa na leo mtoke wote mwende nyumbani kwangu kule Tabata mkamshawishi Jada we ndugu yenu. Eh? Hiyo haipo hiyo. Akiwa hayupo hafanyi music, utamwona anaendelea kubang kwa sababu hatujamchukua ili tumpe IST awe artist wetu.
Tuna shida ya hela.
Yuko full, yani yupo full package bro. Yeye kama yeye kabla hajaanza kupata chochote kwenye mziki. Kwa hiyo sio vitu vyake hivyo kwamba kuna mtu atakuja atashawishi atasema hivi, hayupo huko. Hayupo kwenye hiyo level. Yeah.
Kuna maswali mengine?
Kusema ukweli, mi naona kama waimba mziki hapa Bongo, sidhani kama kuna kitu kingine inabidi wajiongeze zaidi ya kujituma. Naona inabidi waongeze bidii tu kwa mziki wao, wajitume, tutafika mbali wote, kusapotiana, tuache mambo ya utimu, Fanye kazi hapo, tutafika mbele na tutafika mbali sana.
Yeah.
Sawa, mimi nataka niulize swali langu la ziada. Ukiangalia industry inavyoenda, new generation imekuwa kubwa, wasanii wamekuwa wengi. Umejipangaje kushindana na kina Jay Melody, kushindana na kina Lonze, kushindana na kina Loni, wako wengi sana. Umejipangaje?
Good music.
Tizman Investment tuko vizuri, cha kwanza mwenyewe niko vizuri, nimejipanga. Ningekwambia kwamba kwa mimi hapa nachotaka kufanya in a couple of years, nataka kuwa hata Billboard, ndio dream yangu. Kwa kujipanga nimeanza saa hizi. Kwa hiyo sitokaa kumfikiria Jay Melody kwamba ndo ana hit sana Tanzania nikasema siwezi fika pale, au labda Marioo. Mimi naenda kufocus kwenye kazi naenda kufanya mimi, kufika level nayotaka mimi, na niko management hapa, hamna kinachofeli kabisa dada.
Quality music, quality videos,